Anti. Kwani wewe ni mvua?
We mkaka vipi? Bia yangu, nipe bia yangu. We mwizi unaniibia bia yangu wewe.
Hapana. Sikia kwanza kwa makini, nisikilize. Mimi nimekukutana umelala hapa. Nimekukutana umelala hapa.
Kwani hapa si ni getoni kwako?
Hapana, hapa ni barabarani. Kwani unaona kama hapa ni barabarani?
Barabarani? Lakini mkaka wewe ni mzuri ujue. Wakupe bia mudumu. We mudumu, wahudumu hapa wameenda wapi jamani? We mudumu, kwani si unaona kwamba huyu mkaka ana kiu? Mudumu. Kaka unakunywa nini wakupe bia yani? Wahudumu hapa nitawafukuza kazi wote, hawajui kazi. Mkaka mzuri kama wewe wanakuwa na kiu. Kwa nini?
Sikiliza kwanza. Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza dada. Hapa tuko baa. Hapa tuko baa, hapa tuko barabarani.
Barabarani?
Kwani wewe uone kama tuko barabarani? Na ni aibu kwa dada wazuri kama nyinyi.
Haya kaka, nimekuelewa. Sawa, umeona? Sasa wewe mkaka mzuri, sasa wewe usijiongeze bwana.
Ndio maana nimejiongeza, unaona, kwa sababu ni mdada mzuri, dada kama wewe, hii ni aibu hapa mtaani. Na ndio maana nimesema hivi nikubebe nyumbani upumzike kidogo, alafu ukiwa sawa ufuko unaondoka kwako.
Haya kaka, sasa mimi sina shida. Sawa? Wewe kwanza ni handsome boy, alafu na mimi pia nimekuelewa, sawa? Wewe nipeleke kokote kwenye unataka, mimi sina shida.
Huh?
Kumbe sasa, yaani wewe mpumzikishaji kwa mfano.
Upumzike jili umelewa.
Mimi sijalewa bwana. Aya, tulale, tulale.
Yaani mpaka tulale wote.
Aya, tulale baby.
Aya, hapo sawa. Haya sawa. Ile hali ile ile sawa. Lala sasa.
Hapana, nimekuwa nakuona mlaza. Shikamoo.
Mimi shikamoo nishazizoea ndugu yangu. Unajua mimi watoto wajukuu wa kwangu wote walinipa shikamoo zaidi ya mia na maelfu, sawa? Lakini ya kwako ni kuongeza tu.
Sasa baby, kwa nini ulikuwa hujaniambia kwamba unaishi na babu yako?
Nani baby wako?
Yaani unaanza kunikana kwa sababu babu yako anakuja.
Mimi ni babu yako.
Vipi sasa?
Mimi ni babu yako. Aya, sawa. Kijana, hivi nyie vijana vya mtaani hapa mshajizoea?
Yaani ni kuchukua wanawake wa watu mnawaleta magetoni. Mnajua sisi tutavumilia kweli?
Kwani wewe mzee vipi, usiniaibie bwana.
We nyamaza.
Mimi mke wa nani? Kwani mimi mke wako?
Mzee, nisikilize kwa makini. Huyu mdada mimi nimemwokota kwa barabarani.
Ay, inatosha. Wewe usiende, yani usiende kujiletea maneno maneno mengine. Njoo tuongee kwanza.
Tuongee nini mzee wangu?
We njoo hapa tuongee. Njoo. Sasa hivi Bacholi, mimi nikuulize kitu. Hivyo ushajiona ukaona ndevu zimeshakuwa, eh? Nywele zimesambaratisha, eh? Kwa hiyo sasa unaanza kuleta wanawake wa watu ukawatia getoni.
Hapana mzee wangu.
Aya, hapana nini?
Hizo unajua kama sio tabia zangu. Huyu mdada mimi nimemwokota hapo barabarani. Nikamsaidia. Sasa ningekosaje kumsaidia lakini?
Yaani we Msamaria mwema.
Sasa mzee wangu hapo mimi ningekosa kumsaidia. Je, ndio sina wewe pia naweza nikakuona uko kwenye hiyo hali nikakusaidia.
Sasa hivi mimi unajua mimi ni mtu mkuu, unalijua hilo?
Najua.
Haya, kama unajua sasa, sisi wababu sawa, hatuwezi kushuhudia vitu vya kawaida hivyo hivyo viende hivyo hivyo, sawa? Lazima mimi unifanye kitu. Kosha macho yangu.
Niakoshe vipi tena mzee?
Unajua mimi nikwambie, siwezi kukuona huku na yani huku napanda mke wa mtu, sina kukuta pale. Hicho kitendo cha kuingiza nimekiona, sawa?
Yaani unamaanisha hivi mzee au mambo unayozungumza unazungumza kweli? Yaani umeniona mimi niko na sema niko namlaza yule mdada.
Nilikukutaje?
Basi watu wasisikii basi.
Nilikukutaje?
Wote.
Haya sawa, acha wewe uona hivi mimi sichezi na watoto.
Hamna shida, hamna shida.
Wewe sawa.
Nitakukosha basi, hamna shida.
Basi sikiliza basi.
Tusifanyieni hivyo.
Unajua mimi, sikiliza vitu vyangu. Unajua sisi ni wazee wa kahawa, sawa? Ukileta kahawa sawa, ukileta jinja safi.
Hamna shida. Kama leo mambo mimi hamna shida, mimi
We basi fanya kitu sinicheleweshe mimi.
si kahawa tu ndo unahitaji. Kahawa.
We basi mimi mnaona mimi na ndevu zangu mimi naweza nikanywa garasi moja. We achana mambo. Huku na achana. We kama uko na matatizo wewe ujue gharamia hiyo gharama. Naenda kusema.
Basi naeneza franga 10,000 mimi naeneza basi.
Ai.
Mzee, lakini iwe siri watu wasijue.
Wewe unajua mimi vijana nawapenda. Mkipata vitu kama vile lazima mjinusue. We nenda kwa wewe ujue. Tena sawa, tutazidi.
Hamna shida.
Kinalala ndugu yangu. Kinalala we nenda tu. Hebu angalie ili mtoto. Sawa. Sawa. Ufanya mishe zako.
Mzee, lakini ukumbuke usisahau watu kunjua wasijue.
Haina shida.
Mzee wangu. Mzee, samahani. Heshima yako mzee wangu. Mimi naitwa Chumvi.
Chumvi cha dunia.
Hapana. Chumvi tu jina.
Haya.
Mzee wangu, nilivyokuona nikaona wewe ni mzee wa busara, sawa? Nikuulize na mambo ya busara. Sawa mzee wangu.
Ndio.
Sawa, mimi niko namtafuta mke wangu. Yaani muda tu amenipotea.
Haya, ngoja kidogo. Mambo kama hayo hatuwezi kuyaongelea nje. Ingia ndani.
Asante sana. Mzee wangu, sasa mimi nimekuwa namtafuta mke wangu. Yaani katika hii mitaa alinipotea.
Mke wako alipotea.
Yaani mwanamke ukimtizama tu hivi kwa kweli ni mrembo. Ni mrembo. Nasikia. Sasa ndo niko namtafuta.
Lakini mimi nikuulize kitu. Sasa mimi unijuaje kama mimi naweza nikakusaidia ili mke wako apatikane?
Mzee, niliona tu mvi zako nikasema huyu mzee ana busara.
Na jinsi ulivyovaa tu nikasema huyu mzee ana busara.
Haya, inatosha. Sisi busara wa kwetu lazima ili wewe ujue, sawa?
Ni kweli kabisa mzee wangu.
Kwanza mtu wa busara sio vizuri kumuongelesha bila kutoa kitu. Lazima uligharamie.
Don't hofu kwa hicho. Don't hofu kwa hicho mzee wangu.
Yaani unanifuata kwa busara na wewe.
Mimi nakufuata kwa usalama. Unajua tena unakwambia hivi.
Sema kwa busara.
Unaona? Kwa busara.
Usalama ulikuwa nao.
Sawa. Mimi naona kama mzee wangu wewe. Mimi nahitaji tu mke wangu.
Hizi sasa ni za kufanya upelelezi.
Haina shida.
Lazima mimi nipeleleze fasi fulani kwa majirani ili nijue, nihakikishe bila kumwanga sosi.
Hapo sawa. Kwa sababu mimi nimekuwa na hofu ya kuingia kila huwa naulizia mke wangu.
Sawa,
Ila wewe na busara zako watakuelewa.
wewe baki hapo.
Aya.
Baki hapo.
Nakusubiri mzee wangu. Huku kwako hakuna mbwa.
Ikija utacheza nayo.
Aya. Aya, aya, aya.
Unajua.
Jamani sawa.
Lakini za kwangu zinapiga story.
Haina shida. Aya.
Unajua unamaliza mambo. Tena na seti. Ushavua. Njoo tuongee kidogo ndugu yangu. Njoo tuongee.
Tunaongea tena nini mzee? Wewe tushamalizana lakini.
Sawa, acha wewe utaona.
Nakuja. Sikia basi nisikilize bana.
Mimi acha ni
Mbona kama unanionea sasa?
sikukuonea. Sikiliza nikwambie. Ona. Ona hivi. Nikwambie baba. Mtu akanakuya. Tena ni jeshi. Kanafaa kama makaminista hivi.
Sasa ikawaje?
Mimi nikaambia hivi. Mimi kweli nikakwambia mimi. Kaliniuliza, sasa mzee nikuulize, hakuna mtu alinionea hivi na hivi na hivi. Mimi nikasema, watu wanaoniuliza watu. Wapi kweli sijui.
Safi. Ikawaje?
Mimi nikwambie kitu. Mimi nikamwambia lakini brother kaligoma kutoka.
Sasa itakuwaje?
Uona basi nikwambie kitu.
Hapana basi mzee wangu, fanya jinsi yote umtoe unaondoki. Nitakuja kuingia jela bana.
Wewe uona basi nikwambie kitu. Wewe unajua za kwangu.
Tena.
Mpana tena unajua sasa mimi namaanisha nini?
Nishaelewa. Yaani ishakuwa ndo kazi, ishakuwa ndo biashara. Nimekupa hapo, hapajapita hata siku fulani, unakuja tena kuniomba tena.
Aya basi wewe unaamua sawa. Sisi duniani tukija duniani tunakuja kama watu hawajui maamuzi watayachukua.
Sasa wewe wapo, wewe unatakaje basi? Je.
Sasa unajifanya mtoto kweli?
Sirushe hizo kuwa unaniomba lakini.
Ni rushwa. Yaani wewe unapanga vitu ni rushwa.
Hapana, lakini sasa
Sawa, wewe basi tuseme hivi. Ni maamuzi. Kila kitu chote unachokifanya lazima wewe uigharamie kila kitu chote unachokiamua, sawa? Labda mimi niseme hivi, niende nikamwambia.
hapa hivi usinifanyie hivyo mimi mzee wangu. Kumbuka mimi ni jirani yako, tunaishi vizuri hapa. Kwa nini unataka kunishika kama mtu baya?
Mimi nikwambie ukweli ndugu yangu. Sawa, unajua. Unaona mimi nikwambishe kitu. Mimi nikikwambia kitu tukagoma kufanya, lazima wewe ufanye maamuzi ya kwako. Acha mimi.
Hamna shida basi mzee wangu, mimi nitatoa. Nitatoa pesa.
Haya, utatoa pesa hicho safi. Toa sasa. Sasa unajua sisi mandevu za kwetu zilibadilika zikawa hivi kwa bahati mbaya. We brother, we unaona mimi
Wacha basi na mimi nibaki na hizi za kula.
sasa unaona hizo pesa zako zinaweza zikaingia masuti yangu.
Chukua basi bana.
Brother we, shika pesa zote uko nazo hapo nipe.
Alafu mimi nifikie naishije lakini.
We utaishije kama uko matatizo? Utaishi kwenye matatizo. Mimi acheni nichukue vya kwangu nipe.
Wallahi si poa. Unanishika vibaya.
Utaona kwamba ninakushika vibaya. Brother we kaza roho. Sikukaza roho dunia. Dunia ni hii, lazima ujue dunia baba. Sawa, wewe naenda vitu vyote nisambatie.
Wewe usinikosee, mwambie aondoke hapo asikuje kuniuzia soap.
Nifunge. Haya.
Bwana, sikiliza. Unaona? Sisi huku kuna utaratibu wa kufanya vitu. Unajua mimi ni mtu ambaye anajulikana na kuwa na heshima hapa.
Ndio maana nakuamini mzee wangu.
Yaani nikikwambia kila kitu lazima niwe najitoa mwanga, sawa?
Ni kweli.
Ehe, nikichinjwa nichinjwe, nikiuliwa niuliwe.
Hapana.
Ni hivyo.
Ina maana umempata?
Sasa si mwanamke amevaa ka t-shirt kekundu hivi.
Huyo huyo. Mzee wangu umepatia na sketi nyeusi.
Aya. Huyo huyo.
Huyo huyo mzee wangu yuko wapi?
Yaani mimi nikwambie kitu ndugu yangu.
Ulimuona wapi mzee wangu?
Lazima wewe hapo ushuhuda umeshapatikana.
Ndio unipeleke sasa mzee wangu. Ndio unipeleke. Mimi nahitaji mke wangu kwa hali na mali.
Sawa. Kitu mimi hapo kinahitajika, lazima wewe mwange kitu kingine tu.
Mzee wangu, usinamaliza kukupa pesa sasa hivi?
Haya basi enda kwako.
Mzee wangu, usijali.
Mimi sina shida.
Usijali pesa makaratasi.
Mimi sina shida.
Mzee wangu mimi pesa nakupa. Pesa nakupa. Basi pesa ni nini? Pesa ni nini? Niazime mate hapo nikuonyeshe mzee wangu.
Mbona unipe hizo kubwa kubwa?
Unataka hizi za nyuma. Mzee wangu wala usijali. Haya nabadili. Una uhakika ulimuona? Umemuona?
Wewe basi wewe niko na kuchezesha basi. Ya 10,000.
Mzee wewe.
Mimi ni kujitoa mhanga ndugu yangu.
Haya, haina shida. Sikujali. Haya.
Usiseme maneno marefu.
Sitaki maneno, nahitaji mke wangu.
Sawa. Ukifika usipigane.
Ina maana mazingira hayaruhusu.
Basi heshima yangu.
Aya, kwa heshima yako mzee wangu. Aya, nionyeshe.
Mzee ni vitu gani? Ndo mambo gani sasa?
Ni huyu sasa. We mtaongea na huyu, mimi kazi yangu inaisha.
Unanifanyia nini lakini mzee wangu?
We mtaongea sasa. We nenda muongee.
Sasa tuongee nini?